Tunaomba tafadhali mnyamaze hapo nyuma.
Kelele nyuma, fungeni hiyo mlango tafadhali.
Basi Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nilipoingia hapa mara ya kwanza hata na mara ya pili kama mtume na kama moderator bishop, hizi ndio documents ambazo nilipewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sikupewa kingine chochote. Mimi nililinda zile nilipata na zile nilipata ndio nakupatia. Hii ni faili yangu ambayo nimekuwa nikiweka vitu chache, ripoti na vitu mbalimbali, na hii ni faili ya sub county, na hii ni bendera ya sub county. Bwana asifiwe.
Amen.
So mbele ya mashahidi hawa wote, mbele ya makuhani na viongozi wote ambayo wamefika siku ya leo, nachukua majukumu haya kama kiongozi ambaye aliapa kwamba atahubiri na atatumwa kokote atakakotumwa na aende. Siku hii ya leo natoa sub county hii na ofisi ya sub county hii nikichukua nikimkabidhi ndugu ambaye anachukua nafasi hii mikoba ya Ruaraka sub county. Bwana asifiwe.
Amen.
Na naomba neema yake Mwenyezi Mungu na rehema zake Mwenyezi Mungu, hekima na maarifa ambayo Mungu alimpa Suleimani na alimpa kina Daudi na hata mwanzilishi wetu Daudi Paulo. Neema hiyo na nguvu hizo ziingie ndani ya hizi vitu, napo mkabidhi ofisi na kiti cha kazi ya sub county katika sub county hii. Mungu awe nawe ndugu, na tutabaki kama mandugu daima. Niendako nikute mabaya, utasimama na Mungu. Uingiapo ukute mabaya, usimame na Mungu. Ukute mazuri, bado ubaki na Mungu. Baki kwamba kwa ushauri wa Mwenyezi Mungu na usimame na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu unaposimama naye kwa mabaya na kwa mazuri, yeye ndiyo kimbilio na yeye ndiyo njia na yeye ndiyo ngao. Shiriki si wakati wao kuongoza, bali ni wakati wako kuwaongoza na kuelekeza kulingana vile Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Nilijaribu vile niliweza kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yale nilifanya mabaya, Mungu aliweka muhuri iwe hivyo. Yale nilifanya mazuri, Mungu pia aliweka muhuri iwe hivyo. Kwa siku ya leo nasimama hapa nikikubali kwa roho safi, kwa moyo mkunjufu, si kwa sababu nipate faida yoyote katika watu wa sub county hii au nipate chochote, bali ni kwa ajili ni utumishi wa Mwenyezi Mungu, sababu nilikubali nitatumikia Mungu kwa neno lake bila kulipwa chochote. Yeye akiona ni vyema ni sawa, akiona ni vibaya pia ni sawa. Bwana sifiwe.
Amen.
Haleluya. So nakukabidhi pia nikikuhimiza pia nawe usitarajie kwamba upate faida yoyote kutoka kwao au jambo lolote kutoka kwao, bali usimame na Mungu wa Israeli, sababu Mungu wa Israeli ndiye mwenye ukuhani na kazi ya ukuhani kurudi kwa Mungu wa Israeli. Mungu akubariki na akuinue.
Tuamini tuombe. Ninyi pia mkubali niombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwenye uwezo.
Ndio.
Siku ya leo saa kama hii Bwana wewe ndiye ulipanga ya kwamba tutakuwa hapa. Hao watumishi wako wote wamekuja kushuhudia ile kitu natendeka. Na walikuja kushuhudia mabadiliko. Mungu wewe ndio mwenye mabadiliko. Nachukua jukumu nafasi hii siku ya leo kusimamia kwa niaba ya Archbishop yetu. Vile alichagua sisi tufanye kazi kwa niaba yake. Ndio sababu nimesimama hapa. Naombea hao watumishi, yeye pia alichagua wafanye kazi ya Mungu ndani ya hekalu lake. Ama pale anaweza patana na Yesu ondoa. Baba Victor amekubali maagizo, amekuja kuripoti vile uliagiza yeye. Baba, chukua jukumu, kaa pamoja na yeye. Pia Reverend Ombima pia alichukua hii mamlaka kukabidhi yeye kwa dakika la leo saa hii. Mabaya anaweza ingia, Yesu ondoa. Roho ya matengano inaweza ingia kwa watu waanze kutengana na kanisa na kiongozi. Yesu ondoa. Baba, wewe ndio mwenye mamlaka na wewe ndio mwenye uwezo. Mpa yeye kipawa ya kufanya kazi katika Ruaraka Sub County. Ukimpatanisha yeye pamoja na watu wa Ruaraka Sub County. Baba, hata pia Chief Ombima akitoka hapa bila anaenda kufanya kazi, pia kuwa pamoja na yeye. Ongoza yeye mahali alifanya kazi. Watu wamesha nena mambo tofauti tofauti. Kuna zingine ya ukweli, kuna zingine sio ya ukweli. Wewe ndio umejua kamili, amejua gani ni mzuri. Takasa yale watu wote wamesema, yale mabaya Yesu ondoa. Yale mazuri weke kuwa mazuri. Baba, mimi nimeomba kama binadamu uliochagua Profesa John Muresa Kifuli wa pili, yeye ndiye mwenye maombi. Malaika yake aombea na hao watumishi wako, na alinde hii kanisa, na alinde watu wako, na alinde hii viongozi aliochagua. Naomba haya machache fike mahali ulipo kwa Kristo aliye mkombozi wetu.
Relax. So tupate wimbo wa sadaka kwanza. Wimbo wa sadaka.
Haleluya. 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 Dakikel mwanduni ne Ruoth Nyasaye, dakikel ne Ruoth Nyasaye. Dakikel ne Ruoth Nyasaye, dakikel ne Ruoth Nyasaye. Wololo Anania.
Bye. Tukae, tukae tafadhali. Tukae. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wa pastor ambao tuko nao kwa hii mkutano wasimame wote. Pastors wote. Asanteni sana, tuko na Pastor John Ochieng Kayole, Pastor Eliakim Yogo Siranga, Pastor Pascal Omondi Mathare, Pastor Samuel Omondi Okokrachar, Pastor Samuel Owaga Korogocho, Pastor Eric Maroko Ngei Assembly. Mbarikiwe sana. Chief Ministers ambao wametutembelea tunayo kwa hii kazi ya leo. Chief Ministers wote apart from huyu juu. Tuko na Chief Minister Moses Onunga, Dagoretti North, Chief Minister Justus Makokha, Embakasi East. Kuna Right Reverend Mhubiri wa Nairobi County, Mathare Sub County. Tuko na Reverend Paul Odera. Tuko na Reverend Paul Odera, Embakasi South. Reverend Margaret Kasarani, Reverend Miriam Juma, Embakasi Central. Mbarikiwe sana.
Amen.
So chief ambaye ameingia, karibu sana. Chukue nafasi, tutakaribisha GS ambaye atatukaribisha wageni ambao nyumbani. Simunipigie makofi.
Amen.
Basi Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Makuhani wetu. Yes. Chief Ministers wote. Hallelujah.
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 Minega mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Mrembe kwa furaha.
Mrembe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wazee jambo.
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 Umechoka sana. Jambo.
Jambo.
Basi mimi sina mengi la kusema. Nimefurahi kuingia Ruaraka Sub County. Na kabla sijasema machache, nimeletwa na jeshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wametoka kila mahali mpaka mumeona kweli Ngei hapa ni kidogo. Wale wako nje wako wengi kuliko wale wako ndani. So hapa ni kidogo, Hiyo ni challenge.
Ni kidogo.
So wacha niwachie hapo kwanza, nitasema tu machache baadaye. Nikaribishe tu wale ambayo wametembea kutoka Embakasi North, mahali nilikuwa nikihubiri Injili. Najua nimewaona sababu sura yangu ama ninapoangalia ninaona wale ambayo nilikuwa na wao tukihubiri.
Injili sehemu za Embakasi North. Tafadhali, kwa sababu ya wakati, tutasimama tu wote, alafu muwave na mmoja wenu tu anaweza sema tu 1 minute, alafu ndio niende stage nyingine, sababu sina mambo mengi kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Embakasi North Sub County.
Amen. Amen.
Hao ndio wale nilikuwa na wao Embakasi North nikihubiri Injili, watu wa Ruaraka. Si mmoja wenu tu mhubiri ama Judy ama nani yule mtachagua aseme tu jambo moja tu, sababu sijatoka msituni watu wa Ruaraka, nimetoka sehemu nilikuwa nahubiri Injili, wanaweza nijua zaidi.
Haleluya. Haleluya. Mrembe. Mrembe. Mrembe.
Wagone Nyasaye erokamano odiochieng' malerni kod arita mare maber.
Wanashukuru Mungu kwa siku ya leo
Kaka mshiriki mar Embakasi North,
kama mshiriki wa Embakasi North,
wakelo jatendwa koni,
basi wamesindikiza kiongozi wao.
To wagone Nyasaye erokamano kuom miyowago.
Basi tunashukuru Mungu kwa wakati ambayo alitupa huyo kiongozi,
Kata obedo ni nomiwago e kinde machiek sana,
ingawa tulipewa kwa muda mfupi.
Kanyo waparo ni onego bed ni wawuoyo gi clerk e ofis kucha.
Basi hapo inastahili tuongee na clerk kule ofisini.
Ok aneno kodhi kodwa maber kanyo.
Hapo nimeona ni kama hajaenda nasi vizuri, ametunyang'anya, amekuwa mchoyo kidogo.
Odwa bedo jakuo. Koro akwayo ni kamokele ni,
Basi tunaomba mahali ameletwa huku tumtulindie yeye, kwa ajili ni mtumishi na anapenda Mungu na anapenda neno.
ritnwago uru. Nikech en jatich Ruoth. To ohero Nyasaye. To ohero wach Nyasaye. Oritowa maber kocha.
Alitulinda kule vyema,
Ok wabedo gi tabu kocha.
hatujaona shida kule,
Ok waneno makosa moro amora.
hatujaona kosa lolote.
Koro kae be wang'e ni dhi bedo maber.
Hata hapa tunajua itakuwa sawa sawa.
To duto te to wagone Nyasaye erokamano.
Hayo yote tunashukuru Bwana,
Nikech duto be pod gin mana tij Nyasaye.
yote ni kazi ya Mungu.
Ero uru kamano.
Asante.
Amen. Amen.
Basi haleluya.
Haleluya.
Najua nilikuwa na mzee kijiji sehemu nilikuwa nahubiri, but yeye atachukua nafasi yake, sababu nilipokuwa pale pia nimesikia Reverend Ombima ambaye tunafuatana na yeye amesema baraka ziko. Nilipokuwa pale hata mimi nimezaa makohani ambao sasa walikuwa wakubwa wetu nikiwa miezi 4 mahali pale akapokea ukohani. So kwa level ya ukohani yeye atazungumza kwa level hiyo, sio kwa level ya kijiji. Ako hapa na sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa kutoka Mathare, kanisa langu, kanisa la nguvu, kanisa ambayo imelindwa na waumini ambayo wako na imani. Hebu simameni. Sasa
Mwenye wuok Mathare.
ninaomba, naona tu watu wa Ruaraka wako wote nje.
Amen.
Sasa mtu atatusaidia tu watu wa Ruaraka sub county waingie ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni watu wetu kutoka Mathare ambao ni mahali nashiriki. Nilikuwa ninatoka hapo nikienda kuhubiri Injili. Haleluya.
Haleluya.
Hao ndio walikuwa wananiombea nikienda kupiga Injili kule nje. So wamekuja kuona mahali nimeletwa upya, mahali nimekuja kuhubiri Injili. Ndio wapige tik, msione ya kwamba nilipotea mahali nilikuwa ninaenda kuhubiri, ati mahali nilikuwa natoka sikuwa nashiriki na wao. So mumeona kweli nilikuwa nashiriki Mathare, si ni kweli? Haleluya.
Haleluya.
Si kiongozi pastor ako hapa.
Yes.
Pastor, sema tu jambo moja tu kidogo tu wakati mfupi, alafu chief ambaye alinilinda, wacha yule ameondoka hapa ni rafiki yangu yule ameingia.
Amen.
Yule alinilinda pia aseme jambo moja tu alafu tumalize.
Semeni haleluya. Semeni haleluya. Wacha nisalimie makohani, yes, pamoja na viongozi ambao wako madhabahu. Mrembe. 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 Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sina mambo mengi, nimeshukuru Jatelo, umeletwa karibu na kaunti ya Nairobi mzima. Nikiangalia kuanzia hapa mpaka huko siliko wani. Sijaiona mwenye amepelekwa vile umepelekwa. Sema haleluya. Hiyo inaonyesha ngei ya kwamba mulete huyo kiongozi, sio kiongozi tu, kuna kitu. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama sauti yangu imeshinda nyumba mzima. Sitaongea mengi.
Wataanza kusema huyu mtoto mdogo ameanza kuhubiri na viongozi wako. Wacha niwaachie hapo. Jatelo wako hapa mkubwa yangu ambao tumetoka nao Mathare. Kwa niaba ya Mathare tumeleta kiongozi Reverend Victor ili mjue ya kwamba nyumbani ni nyumbani. Sema haleluya. Ule mtu ambaye akipelekwa nje atoki nyumbani yule wake, lakini huyu anatoka nyumbani kila wakati akitumwa mali. Ni vile alikazwa na zimo, tungekuja naye pamoja. Tulikuwa na jambo ambalo tulikuwa tunafanya, ndio maana alituacha akatangulia mbele. Lakini all in all, jatelo tumekuja kanisa mzima, hata kuna mwenye ameenda nyumbani. Si Mungu awabariki. Kwa niaba ya Mathare wote, hata watu wa Mathare nikiongea tayari nimeongea kwa niaba yenu. Mimi najua mlikuwa mnataka kuongea kuhusu yeye, lakini yote nimemaliza. Na Mungu awabariki.
Haleluya.
Haleluya.
Haleluya, Bwana mrembe tena.
Mrembe. Mrembe.
Wamama kwa wazee, mjambo?
Jambo.
Mjambo zaidi.
Jambo.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya huyu ndugu. Amen.
Amen.
Ni mchapakazi. Amen.
Amen.
Anapenda neno. Anapenda watu. Haleluya.
Haleluya.
Miaka 2 nimekaa na yeye, ni mtu ambayo anapenda kazi ya Mwenyezi Mungu. Amen.
Amen.
Unajua kuna viongozi wengine akitumwa mahali anaendanga kabisa, anasahau mahali ametoka. Huyu anajua mahali anatoka, hata contribution ikitoka anajua mahali anafanya nini, anatoka, na huko mahali anaenda pia anafanya.
Anatoka.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa Ruaraka, mlinde yeye, kae pamoja, mnanong'onezana pamoja.
Amen.
Kama kuna any issue, watu wa Bwana wanaketi pamoja, wanafanya nini? Wanasolve. Amen.
Amen.
Ni mtu wa kazi, mtu anapenda neno, mtu mtaratibu, mlinde neno ili muone mkono wa Mwenyezi Mungu, na Mungu awabariki sana.
Asante.
Asante sana. Right Reverend.
Eh?
Huyu sasa ndio chifu wangu. Sema hai na useme neno moja.
Oh. Madhabahu ambayo imetoka makoani na mtu ambaye anashuhudia siku ya leo. Mjambo nyote, mjambo tena, jambo ya baraka.
Jambo. Jambo. Jambo.
Wamama wetu, mrembe nyote, mrembe handi, wazee wetu, mrembe nyote, mrembe tena, moto kasika, mrembe tena, mrembe ya furaha.
Mrembe. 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 Mrembe.
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu maana huyu mtoto wangu nilimpatia mama, ako hapa, amesalimia kweli. Nilimpatia mama, mimi nilimpatia mama na nimefurahia sana, hata kwa jana mimi ni baba yako sipingi. Kwa hivyo waumini wa Ruaraka tunaomba tu mlinde huyu kiongozi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mlinde ile kazi kubwa ni kuhubiri Injili.
Injili.
Sababu Mungu ametutoa kwa mambo ya dunia tuhubiri Injili.
Injili.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sina mengi, kwa majina ni Right Reverend. Wewe katika tu mimi nimepatia. Chief Minister Mathare Sub County. Ukitaka anataka kulipata nitafutia wapi? Mathare.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata game mjipange kwa sababu huko ngoma huko gari imeiva kweli kweli. Tumpe makofi kidogo.
Amen.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ni viongozi wetu ama ni viongozi wangu ambao walikuwa wananilinda sehemu pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mali nimesahau? Wachana na koo kwanza. We mbona unatafuta koo wangu? Unatafuta koo wangu kwa nini? Asikie sauti yake. Wanapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Mimi sitasema mambo mengi, wacha nikaribishe koo. Na kabla sijaleta koo, sababu unajua nimetembea na familia. Nitauliza swali tu wakati sasa watakuwa wamemaliza. Hebu familia mkuje hapa mbele muonekane. Tintin ok midekre. Mtu anaweza ona tu, oh, huyu ni kijana. Huyu ni kijana namna hii na kumbe amezeeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ko si usimame tu first born na wengine wakuje hapa wasalimie, alafu nilete tu mkutano huku mbele tumalize.
Yeah.
Sababu leo sisemi mambo ingine yoyote, tutasema wakati mwingine.
Amen. Amen.
Ita hao, Ken, kuna familia wako hapo nje unawajua, wacha waambie wakuje hapa. Nataka muwaone. Na muone kazi ya Mungu.
Ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hata kivule anatembeanga na wake.
Chief Minister, hebu leta familia yangu wako hapo kwa mlango. Precious, Pamela wakuje hapa. Na kama wanakuja, niko na familia, nimeoa, niko na mke, niko na watoto wanne, niko na boma yangu nyumbani ushago.
Amen.
Mahali tukitoka hapa ninafunguliwa gate nikiingia.
Amen.
Hata tukitoka hapa saa ngapi, na umati na wale ambao wako hapa ambao ni viongozi, they can confirm.
Amen.
Ni kweli tukiingia hata saa 8 tunaingia kwa boma na tunakula vizuri, tunalala vizuri.
Amen.
So mimi niko na boma na niko na familia, ndio hao wanakuja. Huyu ndio yeye kabisa. Wapi hao wengine? Pamela. Unataka kutumia hii? Ngoja kidogo. Sasa sababu ya wakati nita introduce huyu sababu yeye anaweza chukua nafasi mingi sana kuongea. Huyu ndio sasa last born. Na anapiga ngoma kweli kweli. Amechukua kipawa changu. Haleluya.
Haleluya.
Angalia pande hii. Sasa huyu unapomuona huyu, kuna kitu sijawahi ambia watu. Mnaponiona hapa, mimi wazazi waliniwacha nikiwa natoshana na huyu mtoto wangu. Baba na mama. Na huyu Mungu wa Israeli amenihifadhi mpaka nika. Huyu mtoto anajua kitu sahihi?
Hajui.
Anajua kidogo sana. Sasa tuliwachwa tukiwa watoto watatu size ya huyu. Hata alipokuwa amelazwa hapo kwa meza mama hatungeweza kumuona sababu nilikuwa mfupi, singeweza kufikia size ya huyu. So Mungu amenihifadhi mpaka nikakuwa baba ya Namshukuru.
watu.
Huyu anaitwa Javan Phoenix Ouma.
Amen.
Sasa wale wengine ambayo wamebaki watasalimia, waseme majina alafu waende wakae. Tunaanza na huyo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni John Onyango, mtoto wa Reverend Victor.
Toa sauti kidogo bwana.
Amen.
Toa sauti wakusikie.
Eh.
Kwa majina ni John Onyango, mtoto wa Reverend Victor.
Amen. Asante. Amen. Amen.
Kwa majina ni Pamela Kinyi Ouma, mtoto wa Reverend
Amen. Asante.
Sasa wanapoenda kukaa, huyu ako form 1. Walifunga shule, watoto wamefunga shule. Ako Wang'apala. Si ni sauti ya Mungu?
Amen.
Si ni baraka za Mwenyezi Mungu?
Amen.
Huyu ako grade 3, anaendelea na masomo yake.
Amen.
Na huyu anaingia university.
Amen. Amen.
Ni kazi ya Mungu wa Israeli.
Amen. Yeah.
So donga salo koranya wana.
Inya wana.
Niliwaambia huyu ako na maneno. Wacha sasa first born atoe sauti.
Amegusa
kidogo.
Haleluya.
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 Mama mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Mrembe ya siku ya leo.
Mrembe.
Haleluya.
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 Ase mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Mrembe ya siku ya leo.
Mrembe.
Haleluya.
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 Youth na wana Sunday school mrembe.
Mrembe.
Mrembe tena.
Mrembe.
Mrembe ya siku ya leo.
Mrembe.
Ambe kachunga duko Nyasaye erokamano.
Naye akisimama anashukuru Mungu
Kuom arita majaber moritowago.
kwa ulinzi wake mwema amewalinda
Mwachopo odiochieng' ma kawuono.
hadi wakafika siku ya leo, kwa upendo tu wake, si kwa upendo wetu.
Kuom hera mare. To ok hera marwa. Haleluya.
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 Odiochieng' ma kawuono an gi mor.
Basi siku ya leo nina furaha.
Gimomiyo an gi mor chalo kama.
Kenye imefanya niko na furaha ni hii,
Aneno jonyuolna madhabahu ka.
nikiona wazazi wangu hapa kwa madhabahu,
Minwa manoketa Israel
mama yangu aliyeniweka kwa Israeli
ni Mama Esther.
Amen.
wetu.
Haleluya.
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 Kata ka in to dibed Gi mor.
Si inabidi ukae na furaha.
Nikech gima nopuonja mamako.
Kenya alinifundisha nikayashika.
Haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Mar ariyo, babwa be nie madhabahu ka.
Ya pili, baba yangu pia ako kwa madhabahu.
Wuora mar arus.
Baba yangu wa harusi.
Amen. Amen.
Mano omiyo an gi mor mang'eny.
Ndiposa niko na furaha nyingi.
Kendo kwaduogo side mar mzee koni be nitie wuon gi manorwaka e Israel.
Nikirudi upande wa wazee, kuna wazee, mzee wetu aliniingiza kwa Israeli.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Koro wan gi chir nikech wan e dalawa.
Tuko na ujasiri kwa sababu tuko nyumbani.
Ma ng'ama pingo to pinga pinga.
Mwenye anapinga pinge tu.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
To tij Nyasaye mokelowa ka.
Ni kazi ya Mungu imetuleta,
Ok wach mar ukoo.
si mambo ya ukoo.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikech ji mang'eny to oluoro Ngei.
Watu wengi wanaogopa Ngei,
Giwacho ni Ngei ma jo Nyakach.
wanasema Ngei ni ya watu wa Nyakach.
Abe aja Nyakach.
Hata mimi ni mtu wa Nyakach.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Koro sama wabiro kama, wach Nyakach wawe gi e dhoot kacha.
Saa zile tumefika hivi, mambo ya Nyakach tumeacha mlangoni,
Yeah.
Wadonjo e wach machielo mar Nyasaye.
Amen.
tunaingia kwa jambo la Mwenyezi Mungu.
Nikech gimomiyo wabiro ka wang'eyo.
Kenye imetuleta hapa tunayafahamu,
Richoni emokeli to richona mokela.
ni dhambi yako na dhambi yangu imetuleta hapa.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Koro ti mariek.
Basi uwe na hekima,
Bed mariek ka ja-Israel.
kae mwerevu kama Mwisraeli.
Kik imak law ng'ato kata kik iluw ng'ato.
Usikwamilie nguo ya mtu ama usifuate mtu.
Haleluya.
Hallelujah.
Abiro wuoyo mathoth sa be ng'eny.
Nitanena mengi na muda ni mingi,
To viongozi nitie monego bed ni wuoyo.
na kuna viongozi wanastahili kunena.
Haleluya.
Hallelujah.
Koro wakelonu jatelo.
Tumewasindikizia kiongozi.
Aparo ni jokorokocho to ong'e tije maler.
Nafahamu watu wa Korogocho wanamjua vizuri,
Kariobangi.
Mosetiyo kode.
wenye wamefanya kazi na yeye.
Kariobangi.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngei ma pok utiyo kode.
Ni Ngei tu hawajafanya kazi naye, na wasi muungane muwe kitu kimoja.
Koro akwayo ni uriwru ubed gimoro achiel. Nikech nitie gimomiyo Nyasaye okele.
Kuna sababu Mungu amemleta.
Nikech notiyo Ruaraka to nowuok.
Alikuwa anafanya kazi Ruaraka na alitolewa, na akaenda akarudi Kariobangi.
Modhi mochako oduogo Kariobangi. Kariobangi ne en part mar Ruaraka.
Kariobangi ni sehemu ya Ruaraka,
Korokocho bende en part mar Ruaraka.
Korogocho pia ni sehemu ya Ruaraka.
Nyasaye ochako gole kacha mochako duoge koni.
Mungu akamtoa kule akamleta hapa.
Kuna sababu.
Yeah.
Kuna sababu.
Koro ubed piny mondo upadri.
Nendeni mkae chini mkayatafakari.
Ng'ato ka ng'ato yaw kapune to weche mang'eny to wawe.
Basi kila mtu.
Nileta hapa. Na ninashukuru sana kuna marehemu Silas Buya ambaye tumefanya na yeye kazi hapa Nairobi. Mungu alaze roho yake mahali mzuri. Huyo, hao ndio wazee ambayo waliniweka katika neno.
Amen.
Kiwa na mama wetu, baba wetu, hata mzee Otieno ako wapi? Ukichunge malo. Huyu na marehemu Pastor Muo ndio waliniweka kwa Israeli, wakaniweka kofia.
Kofia.
Yeye anatembeanga na pengine amekumbuka tu leo hii wakati nimeletwa Ngei. I mean Ruaraka. Lakini ninajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimekuja tufanye kazi pamoja.
Pamoja.
Ese. Kabla sijaingia hapa nilikuwa napokea ujumbe ya kwamba baraka ya Ruaraka Sub County imewekwa mwezi wa 10. Na sijasikia Chief Minister akisema ni kama hiyo haikukuwa kwa mipangilio. So ujumbe ambayo ninapokea ama ninawapatia ama nitapeleka pale ni kwamba hawakukuwa nayo kwa mipangilio, sababu niko na hizo messages ya kusema kwamba baraka imewekwa mwezi wa 10. So si hiyo tutaweka kwanza mipangilio yetu ndio tuone baadaye.
Yes.
Si ni sawa sawa?
Ndio.
Sababu nilitega masikio nisikie kwa ripoti kwamba kama iko kwa pipeline ndio sasa tuanzie hapo. Lakini kabla haijakuwa kama haijakuwa basi hiyo will wait. Ninaomba tu sababu headquarters wako hapa watanisaidia kupeleka huo ujumbe. Ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ruaraka sub county iko na assembly mbili, Korogocho
Nangei.
na Ngei. Tushikane kwa pamoja, tusukume gurudumu ya Yesu pamoja.
Amen.
Wangapi wananijua? Wangapi wananijua? Sababu ya wakati siwezi kukusimamisha ujue nikuulize wewe unanijua namna gani?
Kujua kama mchapakazi.
Unaweza nijua venye nimesimama hapa. Unaweza nijua venye mimi ni dikteta. Unaweza nijua venye mimi niko na mambo mengi.
Unaweza nijua kivingine venye unanijua, lakini je, pengine hayo yote haijathibitisha ya kwamba umenijua. Yule mtu ambaye ananijua zaidi ni Mungu wa Israeli.
Waisraeli.
Mungu wa Israeli. Kusema ukweli, wacha niwaambie watu wa Ruaraka, nimepiga simu na ndio maana mahali kuna baba yako, mahali kuna baba yako, shikilia, usiwachilie baba yako akuachilie. Shikilia yeye.
Amen.
Nimepigia baba yangu simu, kamwambia nimeletwa mahali, nimepelekwa mahali, lakini nasikia kwamba sitaki kuenda. Kwa usema ukweli, sikuwa nataka kukuja, lakini yale nimeona kati ya hii wiki ambayo unaona ilikuwa ikisongeshwa, sababu I was supposed to be here on 6th if you remember. Yale nimeona, yale nimeambiwa, yale nimesikia, kweli Mungu ako na sababu.
Na sababu.
Watu wa Ruaraka, wacha tushikane kwa pamoja, tufanye kazi ya Mungu.
Amen.
Nimesikia sauti ya viongozi wangu wameni encourage nikuje. Venye amezungumza mke wangu, amesema ya kwamba wanaogopa.
Wanaogopa.
Mimi siogopi.
Amen. Amen.
Baada ya kupokea maripoti hapa na kuambiwa hivi na hivi na maombi, nimesema siogopi.
Amen.
Reverend, ulikuwa unafanya kazi na Mungu wa Israeli atoke na wewe hapa ufanye kazi naye mahali umepelekwa, usukume gurudumu ya Yesu mbele.
Amen.
Nami ninapoingia hapa tushikane na viongozi ambao ni watu baba zangu, tusukume gurudumu ya Yesu bila kikwazo.
Bila kikwazo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema vizuri, Silas Guya ndio wale wengine ambayo walikuwa wamefanya ABCD, lakini aliniwachia kijana, sababu hata wakati ulikuwa unasikia hiyo, ulikuwa unasikia kwamba mimi ni secretary wa Ziwani. Haleluya.
Haleluya.
Wakati aliniwachia kijana, na nimesikia kijana ameomba ombi nzuri. Kijana ambaye sijui kama Boniface Guya ako hapa. Ametoka nje. Amesema amenikaribisha, wamenikaribisha tufanye kazi pamoja.
Pamoja.
So niliwachiwa yeye, lakini yeye alienda mbio akaniwacha kando. Akaniwacha kama niko nyuma. Ninaomba tu tushikane. Mimi bado ni yule secretary wa Ziwani wa Silas Guya.
Maziwani.
Na huyo bado yuko tu anaendelea na tufanye kazi pamoja.
Pamoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Na hakika ya kwamba huyu anasema ati Mathare Mathare. Ruaraka sub county sasa ni moto wa kuotea mbali.
Ha.
Hautafikia. Mungu wa Israeli awabariki.
Amen.
Mungu wa Israeli awalinde.
Amen.
Mungu wa Israeli awaonekanie watu wa Ruaraka.
Amen.
Tushikane kwa pamoja bila kikwazo, tusukume gurudumu ya Yesu mbele.
Mbele.
Sawa sawa?
Amen.
Yes.
Amen.
Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Basi please, makuhani wote ambao wamekalia madhabahu ya Bwana, chief ministers, the sitting chief minister, viongozi wote wa mama kwa wazee, mlembe sana, mlembe zaidi. Haleluya. Basi sababu ya saa, nafikia sitaongea mengi, nitaenda kwa ufupi, na kabla sijaenda zaidi, ni pia nimetembea nako hapa, asalimie tu kidogo kwa dakika moja sekunde, ama amelala, salimia tu kwa sekunde.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Madhabahu ya leo nawasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo?
Jambo, jambo.
Jambo tena. Mkutano kwa jumla, hamjambo? Jambo tena. Jambo ya kuonana. Basi kwa majina ni Joyce Ella Kadogo Mbele. Hayo tunambarikiwa.
Amen.
Okay. Okay, Bwana asifiwe. Nafikiria kwamba ninaposimama, nafikiria tangu niingie kama secretary wa Nairobi sijakanyaga katika hekalu hili, especially hapa ndio tumekuwa Ngei the other hall, lakini sijaiingia hapa tangu niingie kwa ofisi. Bwana asifiwe. Nafikiri kwamba nitasema jambo moja ama mbili. Ngei, you are a great team. Nyinyi ni timu ambayo kweli ni timu ambayo Nairobi tunategemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kuna jambo moja ambayo nitaongea juu ya Ngei.
Ngei sio Ngei yote. Mambo mengi ambayo inatokea Nairobi, shida nyingi ambayo inatokea Nairobi, oh sijui nini nini nini. Kwa nini inatokea hapa? Kwa nini itokei Kariobangi? Kwa nini itokee Gokorochar? Kwa nini itokei Embakasi East? Why here? Vijana, we have a long way to go. It's just a word of advice. Tunyenyekee. Because napokuwa na ama koani hapo, ama koani amewekwa mbele yenu that to seek advice. Time will come hamtawaona hapa, mtawatafuta, mtawaona. But the time that you are wasting kutojifunza juu ya hawa, sasa kuna mengi sisi tumejifunza kwa hawa makohani. Make use of them. Tuache mbio, tuache mbio, punguzeni mbio. Israeli ni kinyonga, ni kama inaenda ni kama iendi. Be careful, sababu issue ya Nairobi, Nairobi itaendelea, Israeli itaendelea without you, itasimama. Tupunguze talking too much. Yes, you are free. You have a phone. You are fun in Facebook, you are fun in WhatsApp, you are fun in Twitter. Katika yote, it's your phone. But be careful on what you are talking katika hiyo. Na issue ambayo ni ya Nairobi. Vihiga itatusaidia, Kakamega itatusaidia, Kisumu itatusaidia. Shida zetu za Nairobi ni za Nairobi. Bwana asifiwe.
Amen.
So tusimame, tushikane mikono mahali ambapo tuna seek advice, they are here. Madhe tuendeaje? Priest tuende namna gani? Mlikuwa mnafanya nini? Hii njia mlikuwa mnapita namna gani? Give the incoming chief minister ample time. Nafikiria wengi tumegongana kwa sababu ya administration. Mtasema labda Reverend Wycliffe ana roho. Yes, inaweza kuwa no. When we come in a side of administration, my friend, roho unaweka kando kidogo. Because when nasema sema ni kiroho, my friend, hakuna mahali Nairobi tunaenda. We have to apply administration. Unapogangana na administration wise, mnaanza kupiga nduru. Oh, imeenda, imerudi, imeenda. So tafadhali Ngei, I love Ngei, nawapenda sana. You are doing a good job. You are supporting me. Hata ninapojivunia mahali ambapo nipo, mahali ambapo nimefikisha, is about you. Ni nyinyi. Mmefanya kazi mzuri. So tafadhali viongozi wa Ngei, kuanzia mzee wa kijiji, kuna mambo unieleze, kuna mambo iko hapa chini ya maji. Mimi napata tu over the na umenyamaza. Don't expect kwamba priest anakuja kuniambia. Sasa kuna issue ambayo kuna timu ilikuwa inakuja sababu ya Ngei. Kuna mambo fulani mliweka kwa Facebook, sijui nani aliweka kwa Facebook. Mimi sijui kama sita Nairobi, I don't know. Nikamwambia hold kwanza nijue what nini inaendelea. Though I communicated kwa chief minister wa area, akani brief kidogo. Lakini there's nothing ambayo nimeona written. So malalamiko yanapotoka hapa ingia kwa ule ya Kisumu, ingia kwa ule ya Kakamega, ingia kwa Awira, tunaelekea wapi? Be careful.
Kama kuna issue ambayo iko katika sub county ama iko katika assembly, the leaders ambao wako pale, pass your message kwa mzee. Mzee, pass your message kwa pastor. Pastor, pass message to the chief minister. Kuna kitu inaweza kuwa inaendelea na chief minister hana habari. Bwana asifiwe. Yeye anakuja ametoka satellite huko. Yeye anakuja 2 hours amemaliza ibada amerudi. We mzee uko hapa unajua nini inaendelea, lakini wewe ni kupiganga tu plaster. Wewe ni plaster tu. I know everything. But brief your chief minister, brief your pastor, ni kitu gani kinaendelea. Bwana asifiwe. Kisumu cannot run Nairobi, haiwezi run Nairobi. Kisumu ina issue yake, Kakamega ina issue yake, Vihiga ina kazi yake, Mombasa ina issue zake, Nairobi ina issue zake. So mazee, vijana, twende polepole. Na mtaenda far, mtaenda mbali. Na mtaenda kufanikiwa kwa njia kubwa. Mi ofisi yangu is very open. Ukiwa na issue yote, just call me. Mahali nitaweza, I will support. Mahali nitaweza, nitafanya. Patieni viongozi nafasi wafanye kazi. Kwa nini watu wanasema kwamba tunaogopa Ngei? Nini iko Ngei wanaogopa? Ni nini? Because Ombima mimi hajai niambia chochote kuna shida Ngei.
Ona hii madhabahu.
Madhabahu iko sawa tu. What's the problem kwamba mnaogopa kuja Ngei? Hallelujah. Ngei ni watu wazuri. Si mlichukua zawadi ya development. Hata kwa matanga you are doing a good job. Lakini wawili watatu hatuwezi sema Ngei ni mbaya. I can't go to that direction. You are doing a good job. Na mkitaka Nairobi move, mkitaka Israeli to move, let's avoid mambo mengi. Patieni viongozi ambao wamepewa nafasi. Another thing, when reshuffle inapokuja, changes ni mzuri. Ha? Nilisikia vilio zilikuwa hapa, mpaka wengine walipiga simu kwa bishop, bishop ananiuliza, kuna kiongozi anapiga simu hapa, ati nimwache tu. Nikamwambia usijaribu. Mlipiga masimu. Na labda mahali unaenda umeenda kuangukia sponge. Umeenda kuangukia kazi mzuri. Hallelujah.
Hallelujah.
So Nairobi, tafadhali tushikane mkono. Umefanya kazi mzuri sana kwa gari. Nafikiria tumeitwa makao makuu. Tuone tumepata nini. What we can get, ile kitu tutakuwa tumepata tuone tunaongezea kitu ama tutatoshea gari, tupate gari. Hapo yetu hana gari sahi. Gari ambayo inatumika ni ya kuhaya. Lakini wengi wameongea mingi kwa hiyo gari. Tumeongea nyingi sana. Why? Na? Bwana asifiwe.
Amen.
Tumeanza mradi upload, tumeongea nyingi. Tukaa kwa maholi tu. Lakini nimefurahi sababu Roho anasema kwamba plot tunapata, mzee anapata gari. Bwana asifiwe. That's the most important thing. Sababu unaposikiza negative side, we cannot move. Hallelujah.
Hallelujah.
So tafadhali tuungane mkono. Let's move Nairobi to another step. Let's move Israeli to another step. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wengi wanasema tunataka kuona sasa maendeleo ilikuwa ya madaktari, sasa ni maaskari.
Sisi hatuna hiyo bwana. Ha? Madaktari sasa ni maska. Mumeongea mengi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Hallelujah.
Sisi haturani kanisa kimaskari. Tunarani kanisa kulingana na vile Roho wa Bwana anatudirect. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu nikileta askari hapa wengi mtakimbia. Haleluya.
Hallelujah.
Mambo ya askari tumesikia co-chief wa sub county ya Ruaraka amesema mama yako naacha wapi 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 pale? Kwa mlango. Askari mimi nimeacha pale kwa mlango.
Yeah.
Nilipoingia hapa ni Roho wa Bwana amenifaa. Ni kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tutagorana tu kidogo kwa administration. Ha? Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo tutagorana tu. Bwana asifiwe. So then coming Chief Minister, karibu sana. Fanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Take courage. Hawa ni watu wazuri, Ngei ni watu wazuri sana. Wazuri sana. Ha? Lakini moja mbili huwezi kosa. Hata pale kwa soko haikosangi wazimu yake. Yeah, pale kwa soko hakuna wazimu huwezi kosa. Yuko. So don't expect kwamba everybody is perfect. Ambayo tumebadilishwa. Pale washiriki hawatoshani. Washiriki hawafanani. Wako tofauti. Sasa ona vile utaran hizo kondoo. Bwana asifiwe. So sitaongea mengi, yangu ni hayo tu. Nasema ni asanti. Tunajiandaa kwa harambee ya pili. Tumeidentify plots kadhaa. Nafikiria chairman ameeleza, kama hajaeleza tumeidentify some plots. Na nafikiria after 1st of October, after harambee, najua tunaenda kupata mahali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So tafadhali tushikane mkono. Chief wa Ziwani ni Starehe. Nafikiria mmepata mahali upande wa Kamkunji sub county. So nafikiria kwamba hiyo itakuwa ni Kamkunji sub county. Hakuna vile mtajiita Starehe na muko wapi? Kamkunji. So nafikiria kwamba mambo ya Starehe we weka kando, tutacommunicate na PSA, tutacommunicate na mzee, mimi nitaongea na mzee for that change. But we told you weke kwa maandishi, tunapopeana sauti tayari barua iko kwa clerk. Bwana asifiwe.
Amen.
So nafikiri kwamba kwa machache sitaongea mengi, bali tujitayarishe sababu ya kazi ya harambee ambayo inakuja. Mzee mwenyewe atakuwa hapa, tutakuwa naye hapa. Kwa hiyo harambee ambayo inakuja atakuwa Nairobi. So nitakapokuja kwenu ni support na kitu kidogo kulinda mzee pale. Be flexible. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapi karani yenu hapa? Yule karani yenu. Sio wasabukano wa Ngei. Hapo kweli? Bwana ingie because alinidanganya na lazima nipatie pesa yangu. Unajua unapodanganya kiongozi, ninakutumia tu, ninakutumia tu. Sasa ward ilianguka. Nasikia maneno kutoka hapa chief. Niambiwa kwamba ukuta kama ilianguka ni landlord nitakana. Nilitoka hapa tu. Ni landlord. Na jamani, ukuta ilianguka usiku. Na hata ingemaliza mtu pale. Sasa kuomba usaidizi kitu kidogo hapa, ile maneno nilisikia maneno lakini nikasema ni sawa, lakini mtanipa hiyo 1000 yangu mnipe because niliweka yangu. Bwana asifiwe. Na tumejenga ukuta sasa ni very strong. Bwana asifiwe. Sasa tunaendelea na choo pale. Mnasumbukana mkiwa na mkutano Buruburu. Hiyo choo itaisha anytime. At least unapojisikia umekazwa kidogo, naenda tu pale nyuma. Ile ya mzee tunaenda kufunga.
Amen.
Yeah, Bwana asifiwe.
Amen.
So karani wenu hapa I style up kidogo. Sababu tunapotumana vitu za Mwenyezi Mungu asitumie lugha ambayo ni ya kudanganya viongozi. Hiyo ni makosa.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nafikiri kwamba si tena kwa mambo mengi. Nitarudisha tu kwa mkutano kwa leo, nita tu kwa sababu ya saa. Salamia tu, ambia tu hi. Sababu tusie nyinyi ndio wale anza hapo. Mnasalima na makoani, dakika mbili mbili alafu tumalize mkutano.
Haleluya.
Thank you.
Haleluya.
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 Nasalimia wamama mrembe. Mrembe tena.
Mrembe.
Amoso wetega ni mrembe te. Mrembe kendo.
Mrembe.
Awacho mana wach achiel kende.
Idi.
Idi, awacho wach achiel kende.
Ananena jambo moja.
Anasema tu neno moja. Oh, endelea.
Wach mawacho chalo kama.
Ile jambo nanena ni hivi.
Apongeza Chief Victor Ouma.
Nataka kupongeza chief wetu ambaye anaingia.
Arwake nikech ang'eye.
Nimemkaribisha sababu namjua
En a good administrator.
ni kiongozi
En a good administrator.
ni kiongozi kamilifu.
Gimomiyo aluonge ni good administrator,
Kwa nini nimuite hivyo?
asetiyo kode.
Nimefanya kazi na yeye.
Kionge file gi buk gi kalam to ok iti kode.
Kama huna file, kitabu na kalamu, huwezi fanya kazi na yeye.
Koro ka in Ruaraka kata in Korokocho kata in Ngei.
Ukiwa Ruaraka, Korokocho ama Ngei,
From kijiji nyaka ichop e sub county kucho.
kutokea kijiji mpaka sub county,
Ikri chon ni nyaka ibed gi kalam gi buk
jitayarishe mapema na kitabu na kalamu na file na record safi,
gi file to gi records maler. Ok gik mondik mochochni ochochni.
sio vitu zimeandikwa tu hivi hivi.
Mano ema nyalo chandi gi Victor.
Hiyo ndio itakusumbua na chief, na hiyo ndio uzuri wake.
To mano e ber Victor. Ka ok kamano,
Kama sivyo,
apenjo penjo ni to ka wuoru lawe oyiech,
ninauliza swali, babako kama nguo yake imeraruka,
tang' inyier wuoru ni baba lawi oyiech.
unaweza chekelea baba nguo yake imeraruka?
Ng'ama umo dug min kata dug wuon en ng'a?
Ule anafunika uchi ya mama yake ama baba yake ni nani?
En mana in.
Ni wewe tu.
Koro we kawo dug Israel imoyo kaka imoyo no.
Sasa wacha kuchukua uchi wa Israeli unaanika nje vile unaanika hivyo, utachomwa na moto, na moto ikikuchoma
Mach biro wang'i. To ka mach owang'i, ibiro manyo jajuok moiri to ok niyudi.
utatafuta ule amekuroga na hautapata.
Koro weuru loso gik muloso kia mtandao kia ang'o mtandao.
So tafadhali zile vitu za mtandao, sijui matandao, muachane nayo.
Tibiro yudo ka Nyasach Israel ogwedhi.
Utapata Mungu wa Israeli atakubariki.
An ok achako Israel kawuono.
Mimi sijaanza Israeli leo,
1983 nyaka kawuono higni adi?
1983 mpaka wa leo, 39 good years.
39 years. Pok oriemba lemo.
Sijawahi fukuzwa kwa mkutano na sijasimamishwa kwa sababu sijakuwa mwongo.
Be pok ochunga. Nikech pok abedo jamriambo. Ka an gi makosa koluonga tariembo talokora taweyo.
Kama niko na makosa ninaitwa na ninatubu na ninabadilika na kuwa mtu mzuri.
Mano e bedo ja-Israel.
Hiyo ndio kuwa Muisraeli.
Emomiyo akoni ni ng'e Israel mondo Israel ong'eyi.
Ndio maana nasema jua Israeli na Israeli ikujue.
To kikia Israel kaka ikiano,
Na kama hujui Israeli vile unajua, haujui hivyo,
ok ikadh akadha dhoot mos kaka nibiro tiluchri mos tidhi.
si upite tu mlango vile ulikuja na upite tu ukienda polepole,
Nikech ma Israel liet malich.
sababu Israeli moto yake ni kali kabisa.
Ka kwano ni jok mosewang'o maneno gi wang'a kama to inyalo kona jamriambo.
Nikikuhesabia wale watu wameungua ama wamepotea, unaweza sema mi ni mwongo ama mi ni mfupi vile mfupi hivi, na we ni mrefu vile we ni mrefu.
Kata nyadundo kaka nyadundo ni, to in irabora kaka irabora no. Walokre wabir Nyasach Israel.
Tujibadilishe, tukuje kwa Mungu wa Israeli.
Israel oseting'o mier mang'eny malo.
Israeli imebeba boma za watu kubwa kabisa.
Kata ka kawi materi dalana kaka Victor ne wacho cha,
Hata nikikuchukua nikupeleke kwangu kwa boma yangu vile chief anasema, unakula, unalala na unaishi huko, na pia hauwezi lala njaa, sababu Israeli ndio imenifanyia hivyo.
tichiemo mininde midag kuno. Be ok inyal nindo kech. Nikech Israel emotimona mano. Ok ni ok adhi skul.
Sio ati sijaenda shule,
An gi cheti ma kata kineno to inyalo koni kare ng'ato ni bende somo.
niko na mabarua, hata ukiona unaweza sema kumbe huu mzee amesoma.
To an mana soja.
Na mimi ni soja tu,
Mana kaka ne jatelo wacho ni askari.
Vile secretary alikuwa anasema askari.
Usoja mara kadonjo e kanisa tawe laro kucho.
Usoja yangu nikiingia ninawacha huko kwa mlango.
To kadonjo e soja kaka sani adwa dhi usoja tatiyo tij usoja.
Saa hii nikienda kwa usoja sasa nafanya kazi ya askari.
Kendo aonge kodgi huruma.
Na tena sina huruma na wewe.
Abiro deal kodi mana kaka chik dwaro.
Na nitadili na wewe vile sheria inataka.
Bende abiro nyisi ni tera kuma inyalo tera be kata itera to gima dhi timo aonge.
Na tena nitakwambia unipeleke mahali unanitaka kunipeleka.
Koro wabeduru jo-Israel mar adier.
So tuwe Waisraeli wa kweli.
Kibedo ja adiera,
Ukikuwa mtu wa kusema ukweli,
tinyalo wuotho wuoth marabora.
unaweza tembea muda mrefu.
Wan wuonewa gi nowuotho wuoth marabora.
Sisi mababa zetu walitembea safari refu,
Emomiyo wamako Israel nyaka kawuono.
ndio maana tumeshikilia mpaka wa leo.
An gi nyithinda, an gi nyikwaya, nyaka kawuono an gi ndukluhunda.
Niko na watoto, niko na wajukuu na niko pia na mtukuu.
In bende in gi ndukluhunda?
Na we pia uko nayo kweli?
Thank you very much.
Asante sana.
Umeongea vizuri sana.
Basi haleluya.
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 Basi haleluya. Wuor, haleluya.
Haleluya.
Mrembe Israeli. Mrembe kendo. Mrembe gimor. Mimi nilikuja kama mgeni hapa, tena kama Mwisraeli. Nilisindikiza huyu mtoto yangu. Huyu nimekaa na yeye Ruaraka, na wakati huo nilikuwa bado nilikuwa kama mshiriki. Niliona jinsi kazi yake iko. Sasa alipoletwa Embakasi North, amenikuta pale kama mzee wa kijiji. Haleluya. Haleluya. Huyu kwa ufupi, Victor anapenda neno ya Roho Mtakatifu sana. Kama mchezie roho, sasa hata kuna roho yake, arudi, atafadhali arudi nyumbani. Nimeona hiyo kwake. Ya pili, maendeleo ako nayo. Ako na maarifa, ataweza kumwambia jambo mfanye na mnaona mnafaulu. Haleluya.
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 Hiyo mtu maendeleo jamani. Sasa watu wa Ngei mkaribishe yeye. Na mimi nasema kwa ufupi namna hii, wa vijana wangu ambayo umepata Israeli na mmeandika hii namba. Tulikuwa na mzee mmoja alikuwa marehemu Ezekiel Otieno. Mimi nilikuwa karani wake sehemu ya Thika Ministry, wakati huo ilikuwa inaitwa hivyo. Alinieleza, Fred, hii Israeli unaona hii, watu naenda pole, unakanyaga kama mtu na kama ile ngamia, unatapima kweli kweli, na kukanyaga usiterese. Haleluya.
Haleluya.
Na wa vijana wangu, na kuomba nyinyi, sio neno moja mhubiriwe kila wakati kila wakati, kuna nini? Muache hiyo maneno na mupowe, muombe Mungu yenu. Pale mnaenda bado ni mbali, hamjajenga hata boma. Mtalinda Israeli? Boma iko mambo mengi, utatamani ongeze hata bibi ingine. Haleluya. Kwa hivyo tuende pole, tuende pole, chukua Israeli mwende pole. Hii, tuombe tu Mungu. Mimi unaniona namna hii, si ati sijui kitu hapa, nimejua kidogo, lakini kuonyesha nimejua ni ya nini, itasaidia wewe? Hawezi kusaidia wewe. Sipokuwa unaniuliza, nitakujibu pale nimejua. Haleluya. Mwache maneno mengi na tuombe Mungu wa Israeli na tuende mbinguni. Mungu wa Israeli awabariki. Ni Fred Makono.
Haleluya. Haleluya. Hiyo time ni mbaya. Nisalimie madhabahu ya Kristo. Kaliwa na viongozi niite na kufahamu kwa jina la Yesu. Pole sana. Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Vijana wetu pamoja na Pride na viongozi wa idara mbalimbali.
Makoo ambao wame mbele zetu na wasalimu kwa jina la Yesu. Mlembe bosi. Mlembe cha Yesu. Mlembe sana. Haleluya. Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambaye Mungu amepanga tuwe hapa. Ingawaje hatuwezi laumu Mungu kwa ajili ya saa, na hatuwezi laumiana kwa sababu yote ni kazi ya Mungu. So hatujui tunaweza laumu nani kwa sababu mambo ni matamu na saa hakuna. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Niko hapa kwa ajili ya vijana wangu wawili. Nimeleta mwingine na nimekuja kuchukua mwingine. Haleluya.
Hallelujah.
Hey, najua mmechoka lakini simjikaze tu.
Amen.
Tunamalizia. Nikianza na yule anatoka. Tumeshafanya naye kazi. Ni kijana wa Injili vile mnasikia. Mambo mengi inasemwa, tungerudia lakini haina maana kwa sababu imeshasemwa. Hakika vile wanasema ndivyo ilivyo. Wakati aliletwa hapa ya kwanza, mimi ndio nilikuwa mchungaji hapa. Sorry. Na sijui vile wanauliza wakubwa, sijui mnalia Ngei ni wabaya, Ngei ni wabaya. Mimi nilifanya hapa uchungaji miaka 2. Ni kweli ama si ukweli, Osumu? Na niliona raha sana hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nilitoka hapa nikienda Kayole nikakuta mzee kijiji akiwa pale. Ngei walinisindikisha magari 3 mpaka Kayole. Tena huko wakanipokea mzuri sana. Nikawacha huyu mtoto hapa. Na wakati aliingia mimi nikamwambia watu wa Ngei kaa nao hivi, kaa nao, sababu nilikuwa nimekaa nao miaka 2 nimejua. Najua ukienda mahali uliza Mungu akupe hekima na kuonyeshe vile utalinda mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So vile mimi nilikuja nikaambia Mungu nasikia Ngei ni mbaya na ndio nimepewa uchungaji. Wewe nipe hekima nikae na hawa watu. Si kuona kosa lolote. But vile mkubwa wetu amesema sokoni haikosani mwendazimu. Na ukienda kwa soko uanze kukimbizana na mwendazimu, si atakupiga hata hutauza. Lakini yeye anachezea huko mambo yake na wewe unaendelea kuuza nyanya zako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utafanya kazi mzuri na utatoka soko na pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akienda kushika nyanya unasema we umekuja hapa kwa unajua atakufukuza hata utauza kwa hiyo soko. Haleluya. So kikubwa ni kuomba Mungu hekima. Kijana anayeingia, kijana maendeleo vile mnasikia. Alikuwa Siranga muda kidogo tu, lakini aliwacha kama kuna reli ya gari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile mzee amesema ana maono ambaye mkiingia ndani yake hata tukirudi hapa tutapata hii kanisa kama limesonga. Bwana Yesu asifiwe. So kila mtu ana kipawa chake vile nilisikia mwanzo, na tushikane tufanye kazi ya Mungu. Mambo mengi haipelekage mtu mbinguni. Mnasema vijana vijana, hakuna ujana hapo. Wakati unaingia kwa Israeli ujana hakuna. Paulo anasema nilikuwa kijana, nilikuwa nafanya ujana. Sasa hii mimi ni mzee nafanya mambo ya uzee. So usiingize ujana kwa Ukristo. Angalia ni nini ulikuja kwa Mungu wa Israeli, ukawacha ujana kwa ulimwengu. Shika huyo Mungu na atakuongoza. Uongozi ni ya vijana, mshikane muongoze kwa Injili. Bwana Yesu asifiwe. Victor tumefanya naye kazi, na mimi tena kwanza nilikuwa chief minister wake Mathare. Nilikaa naye, nilipotoka Mathare naye tena akaletwa Siranga kuwa chief wangu. Unaona hii maneno vile inaendana. Nilikuwa chief wake wakati nilitolewa na yeye akaletwa sasa kwangu kuwa chief wangu. Hizo zote mbili tulikaa naye vizuri, akatuongoza, akakuwa mtu wa maendeleo, anyway, hatuwezi sema mengi, wacha Mungu awaongoze. Mahali unaenda, Mungu akupe hekima, ulinde mahali unaenda vile umelinda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu ambao umeingia, Mungu akupe hekima ili ulinde watu wa Ngei. Na mimi ni mama yenu, naweza ingia saa yote mahali unaenda, unaweza ingia saa yote mahali unaingia, sababu mimi sina mpaka. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye wa Israeli mkasi. Majina ni kuhani mdogo Esther Queen Wandera katika Nineve headquarter. Mungu awabariki.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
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 Ai, ji ool dong' kamano. Lokna aloka dhok achiel kende.
Basi ni kama watu wamechoka.
Oh, amoso Israel kwa jumla mirembe duto.
Mrembe.
Mirembe mirembe.
Mrembe.
Mirembe joka Bwana.
Mrembe.
Aparo ni ji ool.
Basi nadhani watu wamechoka kwa sababu tulianza asubuhi.
Nikech ne wachake gokinyi. Ka warito wendo.
Tulikuwa tunangojea wageni.
To warito wendo nyaka sa odhi koromo 10 ka.
Basi tumengoja mgeni kuelekea hadi saa 10.
Wawacho ni to welo gi ok gibi ya.
Tukajiuliza wageni hawaji.
En gweno mane wariembo ni gweno to cham kende.
Hii kuku tulifukuza itabidi tukule wenyewe.
Haleluya.
Haleluya.
Aneno ka wendo donjo achiel achiel amor.
Basi nikaona wageni wanawasili nikafurahi.
To wach maduong' en tich Nyasaye.
Kikuu ni neno la Mungu.
Wach mar ariyo, an man ka.
Jambo la pili, mimi ambayo niko hapa,
Okelna jal mabiro ritowa koa Miseni.
basi nimeletewa mwenye atatulinda kutoka makao makuu.
Kik akaw ni en ng'ato ang'ata ma nya an go kae pile ka pile.
Nisimchukue ni yule tunakuanga na yeye kila siku.
Mae Miseni mokelo.
Sasa ni makao makuu ndiye amemleta.
Nyaka warit gima oa Miseni.
Lazima tulinde kenye imetoka mji mkuu.
Mirembe duto.
Amen.
Kata jatendwa mancha wan go kaeni,
Hata yule kiongozi tulikuwa na yeye tulimpenda sana.
ne wahere kabisa. Jatendwa ni nyocha wahero.
Tulikuwa tunampenda.
Kodonjo e injili, tiwinjo mana iyi.
Akiingia kwa injili unasikia ndani ya tumbo
Kodonjo e wach miloso alosa, gimokethore mosewuo, toketo kama molos.
ni kama ni jambo la kutengeneza, kenye imeharibika zaidi anaunganisha inakuwa sawa.
Jatelo nyo waheri.
Tulikuwa tunakupenda,
Koro mak mana Miseni.
lakini mji mkuu
Oneno ni tich manyitiyo kani, chak idog itiye kacha.
wameona kazi ulikuwa unafanya hapa, nenda ukafanye kule.
Haleluya.
Haleluya.
Mirembe duto.
Amen.
Miseni nyalo oro kata nyathi matin.
Basi makao makuu anaweza tuma hata mtoto.
Koro nyathini kik iluonge ni nyathi.
Huyu mtoto usimuite mtoto, ametoka mji mkuu kwa ajili anafanya kazi ya misheni.
En ng'ama oa Miseni. Nikech otiyo tich mar Miseni. Mirembe duto.
Rembe.
Wan mano ema wang'eyo.
Hiyo ndio tunajua.
Koro akwayo ni jatelo momiwa
Basi naomba kiongozi ambaye tumepewa, ingia ndani yetu.
donja donja ira. Kaka jatelo nyocha odonjo iwa.
Venye kiongozi aliingia ndani yetu, anapiga hapa na kule
Ogo koni to ogo kacha. Nikech nyocha oonge kod mpaka moro ni ma ng'ama chal kama, ma ng'ama chal kama.
kwa ajili yako, ana mpaka ya kwamba huyu ako hivi na huyu ako vile.
Ei Ngei ka nyocha otiyo kodwa kamano.
Hapa ndani ya Ngei alikuwa anafanya kazi nasi.
Mokwongo nodonjo Ngei,
Ya kwanza aliingia Ngei, akakaa Ngei, akatolewa,
obedo Ngei, chako gole. Kendo chako duoknwa.
akaturudishiwa.
Donge en kamano?
Ni hivyo.
Haleluya.
Haleluya.
Koro kanyo oduoknwago, omiwa ni koro riwowa kode gi jokorokocha.
Aliporudishwa basi aliletwa akatuunganisha na watu wa Korogocho sub county.
Sub county. No wamor.
Tulifurahi.
Ochako kelnwa machielo koa Miseni.
Tumeletewa mwingine kutoka makao makuu.
Waduoko erokamano.
Tunashukuru.
Waduoko erokamano.
Tunashukuru.
En mana tich Nyasaye.
Ni kazi la Mungu.
To gima berna
Kenye inanifurahisha,
ni ging'e Roho Mtakatifu kaka tiyo.
wanafahamu kazi ya Roho Mtakatifu.
Haleluya.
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 Jomoko ka Roho Mtakatifu chako tich,
Wengine kazi ya Roho ikiendelea,
tikoni okone ne.
basi anapoesha Roho, anasimamisha Roho.
Bre. Haleluya.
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 Donge Roho mar Nyasaye moritowa.
Si Roho ya Mungu ndiyo imetulinda, ndio imefanya jinsi ulivyo.
Emomiyo ichal kaka ichalno. Haleluya.
Haleluya.
Mirembe duto.
Haleluya.
Omiyo an arwako jatelo.
Basi mimi nimekaribisha kiongozi.
Akoni jatendwa madhi
Ninasema kiongozi ambaye anaenda, basi usitukatie kauli, unarudi kututembelea.
kik ong'adnwa iye. Oduogo limowa. Jatelo iwene thuolo samoro biro limowa.
Unampatia tu nafasi, saa zingine anatutembelea.
Kik ong'ad iye kuno.
Basi asikate ama siweke mipaka.
Haleluya.
Haleluya.
Kuom nyinga iluonga ni Kohani Esther Oywe.
Kwa majina, jina yake ni hai.
To kae maleme Ngei ka.
Anashiriki hapa Ngei.
Sama iwacho ni Ngei rach, Ngei ok dwar ji, no Ngei ni kae maleme.
Basi mahali inasemekana ni mbaya ndiye anashiriki.
Haleluya.
Haleluya.
Wan Ngei ka.
Ni washiriki wa Ngei, hawajaona ubaya wa Ngei.
Pok waneno rach Ngei. Mirembe mirembe.
Rembe.
Nitie pasta moro nokelnwa kae manomiyo wach ni Ngei rach.
Kuna mchungaji aliletwa hapa ndio ilifanya ikasemekana Ngei ni mbaya.
Obiro ka oyudo ka Nyasaye tiyo.
Alikuja akapata roho inafanya kazi,
Omiel, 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 omiel koneno kaka tich tiyore kata oa.
akacheza akacheza, akiona kazi ya roho ikifanya kazi, yeye akaenda.
Embo owacho ni en gi roho, en gi roho.
Hata yeye akasema ako na roho,
Omiel, omiel, omiel.
akacheza akacheza,
Wawene odhi chiemo mondo oduog.
tukadhani ameenda kupata kitu anarudi, hakurudi.
Ok noduogo. Haleluya.
Haleluya.
Koro wakia ni en manodhi olando nying Ngei.
So hatujui ni yeye ndiye alienda akatangaza jina la Ngei.
Mrembe mrembe.
Mrembe.
Angei joma beyo kabisa.
Watu wa Ngei ni watu wazuri.
Koro akwayo nyithindwa mangei.
Ninaomba watoto wetu wa Ngei, tumeletewa mgeni kutoka makao makuu, tushikilie mgeni.
Okelnwa wendo koa Miseni. Warwak wendo. Haleluya.
Haleluya.
Mrembe duto.
Mrembe.
Mrembe mrembe.
Mrembe.
Apa ni joma odonjo ka mokwongo oneno tich.
Basi nadhani wenye waliingia hapo awali waliona kazi venye inafanyika.
Kaka tiyore. To ka in ng'ama oluor, ibiro temo mana in be in gi roho.
Kama we ni mwoga, utajaribu ni kama uko na roho, unaenda, hautarudi.
Kar idhi, ok ichak iduog. Koro idhi lando ni ngei rach. To ngei ohero Nyasaye.
Utatangaza Ngei ni mbaya, na Ngei wanapenda Mungu.
Mrembe duto.
Mrembe.
Nyasaye ne moritogi.
Ni Mungu huyo amewalinda.
Haleluya.
Haleluya.
Nyasaye mondo orom gi mano.
Mungu awabariki.
Yieko be ni ber.
Wazee, wamama, wa vijana na watoto wa mjambo. Hamjambo tena. Nimeelezwa niongee kidogo sana, lakini itachukua kama ni mingi dakika 3. Niliingia hapa mapema na nimepitia nikisikia mambo mengi, na kuna vitu nimetoka naye, na hizi vitu nimetoka naye si kwa ubaya, ni kwa uzuri, imenisaidia, kuna mali imenijenga. Amen. Kuna mali tulikuwa 1989 kwa masomo ya theology na tulifundishwa neno nimekuta hapa, na nimekuta kama hii neno inafuruga Wakristo kwa sababu hawajajua. Tulifundishwa any change in a church or a denomination is not man's plan, but it is God's plan. So each and every change, if it comes, it comes with a purpose and with a person who is going to fulfill that purpose. Sasa kama tulikuwa na kiongozi hapa, kwa hiyo muda alikuwako hapa, kuna purpose fulani Mungu alileta yeye afanye. Na kama ilikuwa juu yako kama mshiriki na au kutumia, utalaumu kiongozi yenye anaenda. Tulielezwa hapana takiwa ulaumu huyu, lakini natakiwa utafuta hekima, urudi uangalia mwenye anakuja huyu anaweza kuokoa kwa hiyo shida. Amen. Sasa ni jukumu lako we mwenyewe uende uangalia ni pale gani huyo ameondoka, hujapata usaidizi kwake, na huyu mwenye anakuja unaweza pata hiyo usaidizi, na ukikosa bado utaendelea kukosa kwa wenye wanakuja, kwa sababu kila mmoja akikuja anakuja kwa kazi maalum Mungu ametuma yeye kukuja kufanya. Israel Nineve, nataka nyinyi muelewe, hii si denomination, ni kitu ilikuja na Roho Mtakatifu, inaongozwa Roho. Wakati unasikia kuna transfer inatokea, ikuwa Mungu ashajua kuna kazi fulani inatakiwa ifanyike mahali, na mwenye anaweza ni nani, na analete huyo. Sasa nyinyi mkikosa kutumia mwenye ameletwa, sauri yenu. Muende msome Judges 2 from 18 mpaka mwisho ujue ni nini. Ya mwisho, ukisoma First Kings 12 verses 1 up to mwisho hapo, utakuja kuta hawa wenye walikuwa kwa hiyo ufalme, shida gani ilitokea wagawanyike. Sasa mshilete magawanyiko ya kidunia ndani ya Ukristo. Amen. Ukikuwa ukushagawanyika, hutakuwa na nguvu ya kudumia Mwenyezi Mungu. Wakati umeanza kufurugana huko na huko, Roho pia anatenga, anakaa kando, akingoja wakati utarudi ndio atakupokea tena. Amen. Na pengine wakati hiyo umeenda, ndio shetani achukue wewe uende, utaenda kurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Sasa ni jukumu lako wewe Mkristo uangalie na umetumia wenye wanakuja kwa njia inayofaa, Ndio upitie hiyo shida au changamoto unaweza kuwa naye kwa maisha, na umelinda wokovu ile inalekesha wewe kwa Mwenyezi Mungu. Amen. Sasa ni jukumu lenu. Na kwa viongozi wenye wamekuja, mkipelekwa mali, si kazi yako, ni kazi yake Mwenyezi Mungu. Sasa ungalie umekuja kufanya kiroho au kimadhehebu. Amen. Kwa sababu kitu tulielezwa, wenye wanaamini roho ukiipeleka kwa madhehebu hawataweza, hawataelewana, wanatoroka wanarudi tu huko. Na wenye wako huko pia ukiweka hapo wanakuta kuna moto inawasha hawa, wanatoroka wanarudi huko. Sasa mkujiangalie, bado uko kwa denomination au uko kwa Israeli wenye inatumia roho. Amen. God bless you. Kuhani mdogo Vitalis Kapema Nyange, Nineveh headquarters. God bless.
Basi haleluya.
Haleluya.
Viongozi mrembe. Nimegundua. Basi haleluya.
Haleluya.
Kukutana kwa jumla mrembe.
Mrembe.
Mrembe ya Bwana Yesu.
Mrembe.
Nafikiri ni kazi njema na ni wakati Mungu ndiye alipanga. Haleluya.
Haleluya.
Unaweza panga kama binadamu, lakini mpango ya Mwenyezi Mungu paka itumike. Haleluya.
Haleluya.
Kuna Biblia ingine naambia sisi ya kwamba ukisoma Waefeso 4:14, natakana tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa binadamu. Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ndio nafanya sisi tunaanguka, kwa sababu tunasema kama sio fulani, hii kazi Mwenyezi Mungu hawezi endelea mbele, sivyo? Lakini Mungu ameshapanga nani atachukua nafasi hiyo. Umekosa kufanya na kuna Mungu atalete mwingine kutoka nje aendeshe hiyo kazi. Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ndio kazi ya Bwana. Pia nimshukuru kwa ndugu yangu Reverend Michael na Reverend Victor kwa kutimisha ahadi ya Bwana na pia kusikia mwito ya makao makuu Miseni. Haleluya.
Haleluya.
Kitu niliambia wakati tulikuwa huko, nilisema jambo moja. Tulikuja ndani ya hekalu, sivyo? Hatukuzaliwa ndani ya hekalu, lakini tulikuja kutoka nje ya kwamba nataka mali ya kuokolewa roho yangu, nitubu dhambi zangu, wakati nimelala niende nipokee uzima wa milele, sivyo? Hiyo ndio lengo letu. Lakini tumepata ya kwamba ulipofika ndani ya hekalu la Bwana, kuna mtu lazima ifanye kazi ndani ya hekalu la Bwana, watu naitwa kiongozi. Lakini Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba kama unataka kuwa mkubwa utakuwa mtumishi hao watu yangu. Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ni sauti ya Yesu Kristo. Hawa ni watumishi, sio viongozi. Sisi ni watumishi. Tunaweza tumwa tuende pale fulani, tuende sehemu fulani, tuende pale tulete report kwa washiriki wa Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Hiyo ndio lengo letu. Baada ya hiyo, tengeneza roho yako, wakati ikifika uende uone ufalme wa mbinguni. Ya mwisho, shida ile tuko nayo wa viongozi, kama mimi pia niko ndani yake, tumekuwa appointed, sivyo? Hawa viongozi, wacha tuwache mzee pastor paka ile macheo iko, si tumekuwa appointed?
Ndio.
Na baada ukishakuwa appointed, sasa unataka chukua mamlaka ya mwenye kuappoint wewe akuwe chini yako, itawezekana? Haleluya.
Haleluya.
Hiyo tu ndio kitu nasumbua sisi wa viongozi wa leo hii. Yaani unataka kuwa above the authority. Unataka hata authority akikue chini yako. Sasa wewe ndio kuwe mkubwa. Haitawezekana. Kuna wakati ingine niliambia, nimesema hii jambo kulingana na neno nimetoka hapo. Wakati vita ilichacha hapo, nilikuwa naambia watu wengine jambo fulani. Hakuna mtu ameokoka kama askofu yetu. Niliambia wengine hivyo. Na bado niko na imani naweza sema hivyo. Kama mjomba yake, hiyo ni yako. Chukua hii kitu kwa mfano. Si huyo ni Reverend Odera. Si yako na kwao.
Nitoke nje niende kutawala kwa Kinodera, atakubali? Tuseme tu ukweli. Tuseme tu ukweli, ni practice. Utoke nje unasema unataka tawala kwa hiyo boma. Na Odera atoke aende kwa nje. Itawezekana?
Haiwezekani hiyo.
Kwa hivyo tuko na askofu tuseme Mungu alichagua asaidia roho ya wa Israeli. Wacha tunyenyekea chini wakati bado amepewa hiyo mamlaka, tupate baraka, tulinde roho yetu. Tukikufa kila mtu iko na taji lake, lakini kukosa kutimika vile Mungu nataka, ndio sababu tutapoteza hiyo baraka yetu ama taji letu. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni mfano nimeweka niweke kwenu. Hata saa hii umesikia kuna vita imetokea kwako, utaenda huko na mbinu yote, lakini yeye alinyenyekea, amewachia kila kitu Mungu. Na kwa nini tunazidi kuchafua jina yake? Mrembe duto.
Amen.
Lia dhambi zako tu, wachia yeye yake, lia dhambi zako, hata mimi nilie yangu. Wakati ikifika, tuombe Mungu atusaidie sisi. Hiyo tu ndio kitu muhimu. Kwa hivyo sitachokesa nyinyi, ni saa kwa wale wamevumilia mpaka dakika la mwisho. Mungu awabariki nyinyi na Mungu asaidie nyinyi.
Amen.
Siku ingine pia utasaidiwa. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati unaharibu kitu ya kiongozi, jua ya kwamba hata wewe yako itaharibiwa. Wakati unafundisha watu kupiga fitina, wakati utaswitch utakuja hapa utasema hao watu mpaka watoe fungu la 10 na ulisema wasitoe, watasema si wewe ndio ulikataa sitoe. Jua ya kwamba ukifanya hivyo hata wewe unaharibu yako. Ni hayo tu, Mungu abariki.
Amen.
Makofi mazuri kwa makuhani wetu jamani. Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunapomaliza kuna ujumbe hapa ambao nitawatangazia sababu ili uwe alert na uwe careful, sababu in case tukupate uko ndani, hapana laumu tena sekta wa Nairobi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna rebellion imeanza inajiita Africans in Nineveh Church Luo Nyanza Mission at Rae. Na mzee amesema keep off. So kama unajua umeingiza mguu katika hiyo kikundi, be careful. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapi Rae? Sijui Rae iko wapi? Haya, ndio hiyo. So kuna rebellion imeanza pale, viongozi wake mtawajua ama maybe mnawajua. So muwe careful kwa hiyo kikundi. Haleluya. Hiyo ndio message mzee ametuma. Sasa amejua bado tuko hapa, bado tuko Ngei. That message I'm passing to you because a big group hapa ni Nyakach. Ama ni uongo? Muwe careful, careful, careful. Kuna vita, watu wanaanza vita ambao hutashinda. Oje, afadhali nianze vita ile najua nashinda. So muwe careful na hiyo kikundi. African Israel Nineveh Church Luo Nyanza Rae. So mwangalie wale wanatoka Rae, muwe careful. Barikiweni.
Watu wa Ruaraka, mko na something else ya kupea kiongozi? Haya, kiongozi kuja simama. Ni nyinyi tu tunawangoja. Mlete haraka